Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Kama unavyojua hapa katika channel yangu tunajifunza mapishi mbalimbali pamoja na masuala zaidi kuhusiana na maisha yetu. Basi leo tuangalie siri iliyopo kwenye kinywaji hichi pamoja na manufaa yake ambayo nitatoa manufaa saba yaliyopo katika kinywaji hichi kizuri sana na kinasaidia sana katika afya zetu. Manufaa ya kwanza, husaidia kuongeza maji mwilini. Ya pili ni nzuri kwa vitamin C. Ya tatu, husaidia katika kupunguza uzito wa mwili wako. Pia vile vile husaidia kuboresha afya ya ngozi. Pia vile vile husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Tukiendelea na ya sita, vile vile husaidia kuondosha harufu mbaya ya kinywa. Ya mwisho kabisa ambayo ni ndiyo ya saba, husaidia kuzuia au kupambana na vijiwe vya figo. Basi leo tuangalie kinywaji hichi ambacho kitakusaidia wewe katika kupunguza afya yako bila ya kutumia diet. Utahitaji malimao mawili ya kiasi na baada ya hapo yakamue ili upate juisi yake. Ni kinywaji kizuri sana ambacho hautahitaji diet katika kunywa kinywaji hichi, lakini utazingatia katika mlo wako. Unatakiwa upunguze mlo wako. Kama ukiwa unakula sahani nzima ya chakula, basi unapunguza unakula sahani nusu. Ikiwa unakula slice 4 mpaka 5 za mkate, basi utapunguza na utakula slice 2 za mkate. Baada ya hapo basi weka maji yako ya limau katika kikombe chako. Hatua inayofuata sasa, yale makapi ya limau hautayatupa, utayakatakata vipande vidogo vidogo. Ni kinywaji kizuri sana na ni very effective ikiwa utatumia kwa usawa. Katakata vipande vidogo kama hivyo, kisha viweke katika sufuria yako. Tupendeni sana afya zetu, pia tujijali sana kabla ya kuambiwa na daktari tutumie mambo ya kupunguza mwili. Baada ya hapo, weka maganda yako ya malimau katika sufuria. Tuendelee na hatua inayofuata. Utapima maji kiasi cha vikombe 2. Baada ya kuweka maji yako vikombe 2, utachukua tangawizi kipande, kisha hakikisha umeiosha vizuri na kuichambua maganda. Kwanguria katika maji yako ya limau. Tangawizi ni nzuri sana pia katika afya zetu. Baada ya kukwangua tangawizi, utachukua karafuu kiasi cha kijiko kimoja. Hakikisha umeiponda ponda vizuri. Koroga vizuri maji yako ya limau, maji yako ya maganda ya limau, tangawizi pamoja na karafuu. Baada ya hapo, yaweke maji yako katika moto mdogo mdogo mpaka yatakapo kuchemka. Hapo utafunika maji yako, sikuonesha katika video vipi nafunika maji yangu. Hatua inayofuata sasa, kama unavyoona yanatokota, wacha yachemke kwa muda wa dakika 4 mpaka 5 kwa moto mdogo mdogo. Basi baada ya dakika zako 4 mpaka 5, zima jiko lako na wacha mpaka maji yako yapoe kabisa. Usitumie yakiwa hivyo ya moto, yanaweza yakakudhuru katika afya yako. Basi maji yako yakishapoa vizuri kama unavyoona hapo, utachuja maji yako kwa kutumia kichungio. Hakikisha kila kitu kilichopo hapo ndani umekichuja. Na baada ya kuchuja, basi kinywaji hicho utakunywa asubuhi kabla haujakula kitu, mchana kabla ya mlo wa saa 6 na jioni kabla ya kwenda kulala. Utaweka yale maji ya limau tuliyoyakamua. Baada ya hapo, weka katika glasi yako. Hakikisha unakunywa nusu glasi, yaani saizi hiyo ya kinywaji hicho hakikisha ndio unakunywa siku nzima. Weka asali katika Kinywaji chako nusu kijiko kikubwa, nusu ya kijiko cha kula kama hivyo, weka katika kinywaji chako. Baada ya hapo, koroga vizuri na utagawa nusu, utakunywa asubuhi kabla haujakula kitu chochote, mchana na jioni. Utafanya zoezi hili kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 kwa matokeo mazuri. Basi na huu ndio mwisho wa video yetu, natumai umeipenda. Vile vile usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini. Bye.